To my channel. And also press this bell icon.
Na wakati huu unakuwa naye Mwanaisha Mkali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Uchebe Online, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Anafurahia kweli kweli, sijui nini kinamfurahisha, Neo Maema ama draw ambayo imepangwa siku hii ya leo. Uchebe, tushare furaha hiyo.
Nimefurahi sana leo kwa sababu nimefurahi na majambo mawili. Jambo la jana, mechi ya South Africa nimeiangalia vizuri. Umeona mchezaji wangu ambaye captain wa timu ya taifa South Africa. Umeona, na captain hawezi kuwa mchezaji mbaya siku zote. Umeelewa eh? Kuna watu wameng'oa captain, kwa hiyo sisi na sisi tumeenda kung'oa captain sehemu. Lakini jambo jingine lilonifurahisha draw. Nimeiona draw ambayo yani nimenifurahisha sana yani. Yani natamani hata hizi mechi zingechezwa wiki inayokuja hiyo. Yani draw hii hawa makirikiri hawa. Yani natamani hata yani huko uwe mwezi wa 9 si wa 10 ni mbali sana. Yani ilikuwa tukipigwe tu hapa hapa kabla ya Simba Day. Hizi mechi zipigwe kabla ya Simba Day kwa sababu tunaenda katika nchi ambayo ukiangalia hata michuano ya Chani, Botswana sijui kama ipo, umeona hawapo. Kwa hiyo unaliangalia kabisa soka lao limeshuka. Kama timu ya taifa ya Botswana sijaiona katika michuano ya Chani, kwa hiyo ina maana taifa lao limeshuka viwango vya soka. Kwa hiyo hata timu zao za ndani ina maana viwango vao vimeshuka. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwaona wapinzani wetu wanatoka katika nchi ya Botswana. Kwa hiyo tumepata wepesi, yani ni kama mechi za kupashapasha misuli kwa Simba. Huwezi kusema eti tumepata timu ngumu. Yani una mchezaji umeona kama Bajaber, umeona Mohamed Bajaber, una mchezaji Elia Mpanzu, una mchezaji pale namba 6, umeona jezi namba 6 huyu acha Kante, huyo Kante mwingine jezi namba 6 iko timu ya taifa Taifa Stars. Unaye pale, umeona una Abrahaman Morris, umeona una Mlingo beki ambaye hata ukimweka hapa kwa viwango, yani kwa anapocheza kasi, nguvu, maarifa, na huyu Mohamed Hussein Tshabalala, yani Mlingo yuko juu zaidi. Umeona?
Uchebe.
Mlingo yuko juu vizuri zaidi ndugu yangu. Hujamuona nini? Ana nguvu, umeona, ana pumzi, lakini pia ana maarifa. Ni bwana mdogo, yani mwezi wa 10 ndo kashatimiza jana si juzi miaka 18, mwezi wa 10 anaenda kuchagua rais.
Mlingo na Mohamed Hussein Tshabalala wanaondoka na nani?
Mnaondoka na Mlingo, mbingu na ardhi. Yani huwezi kuchukua kijana mwenye miaka 18 umeona kwenye michuano ya kimataifa na alafu eti ukamfananisha na mchezaji na miaka 36 tena beki ya pembeni. Unaenda kujitafutia kifo mapema. Umeelewa?
Mohamed Hussein kiwango chake kimeshuka namna hii.
Yani miaka, unajua miaka, umri au mbebi, umri au mbebi. Umri
Tunamuona kwenye chani amekiwasha kweli kweli na amefunga.
amekiwasha, anacheza na timu gani? Katika makundi yote ya chani sisi kama tumependelewa. Katika makundi yote tuseme ukweli. Katika makundi yote sisi kama tumependelewa. Umeelewa? Sasa wewe unasema anakiwasha kwenye wewe umeona bilingi la jana Angola na nani wale South Africa na Algeria, umeona? Umeona kundi kama la timu kama ya Angola ambao jirani zetu ndio wametupwa huko. Yaani ndio safari imeishia hapo. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia Simba tumepata kusema kweli, yani mpinzani mchekea. Yani tuseme ukweli tu wapenzi wa Simba, yani tumepewa fair sana kwa huyu mpinzani wetu. Japo kama huko mwanzo lishai kutukuta hilo, tulikwenda kushinda goli 2 ugenini, lakini tukaja tukafungwa hapa kwa sababu ya dharau, tulidharau. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tena dharau haipo tena. Wachezaji baada ya kupangwa lile grupu, yani kutoka tule timu kama tunaenda Botswana, nimemuona pale kina Ateba, kina Janjan Sawa wamefurahi sana. Yani wamefurahi kwa sababu wameona kazi ni nyepesi. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wa Simba niwaambie tu, umeona huu ndio mwaka wetu wa kwenda kufika fainali katika michuano ya CAF. Lakini pia nimeona pale kuna timu baada ya kuna sijui kimsingizi au tunacheza na ule Simba bora. Umeona tunaenda kukutana. Kwa hiyo unaona hapa tu moja kwa moja Simba mpaka saizi tumuhisabie katika timu za kwanza kufika makundi, yani ni Simba Sports Club. Ukiacha hata Mamelodi hata Al Ahly.
Umeona? Ni timu ya kwanza Simba kufika makundi.
Jeuli hiyo unaitolea wapi Uchebe?
Si wapinzani ambao niliona, unamwona pale kuna Simba. Yaani Simba tukishamtoa huyu Botswana, tunaenda kuna timu moja inaitwa jina kidogo kama inafanana na Usingizi. Sasa wewe timu inaitwa Usingizi. Yaani wao wanaenda kupiga nje ndani. Na hapo kuna mwingine anaitwa Simba Bora. Sasa Simba Bora afu na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia tu ndio timu ya kwanza Simba kuingia makundi katika klabu Afrika Mashariki, klabu Afrika msimu huu.
Na wapinzani wenu Young Africans unaweka katika sehemu gani?
Yanga Afrika kwa timu ambayo wanaenda kukutana nayo, ukiangalia taifa ambao wanakwenda Angola, ukiangalia hata michuano ya chani Angola yumo. Kwa hiyo wachezaji wake wa ndani ni wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo kwa Yanga, kwa sababu Yanga nimemuona, umeona msimu ulioisha kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa ni kwa msaada tu wa Ibenge. Yaani ingelikuwa sio kwa msaada wa Ibenge, umeelewa eh? Yanga ingekuwa ametoka katika makundi kwa kudhalilika, lakini kwa sababu ya msaada wa Ibenge ndio umemuona kama Yanga mpaka mechi ya mwisho anahitaji pointi moja ili pointi tatu ili aende robo finali, lakini pia alishindwa kupata goli moja katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama timu ambayo alicheza nayo Sudan, taifa ambalo ilikuwa misukosuko mpaka anakuja kusaidiwa, lakini anaenda kwenye taifa ambalo la Angola, taifa la mpira. Mimi niseme tu, yani habari ya Yanga imeishia hapa.
Habari ya Yanga?
Imeishia hapa. Mimi siongee habari ya Yanga imeishia hapa.
Wewe umewaua kabisa.
Na ndio maana kuna jamaa akachukua chake kabisa akaenda kufanyia shughuli ya harusi ile tofali lile. Umeona watu wanajua kupiga mjini hapa.
Kumbe ndo wamefanya hivyo.
Watu wanajua, mtu kakosa mahari, kadaiwa mahari milioni 20, anapataje hiyo mahari ya milioni 20?
Akaanzisha kitu gani?
Akaanzisha mchango wa tofali la ubingwa. Mpaka leo umepewa tathmini ya mchango wa tofali la ubingwa. Watu wameenda kuoa, hawana hela, hawana hela za mahari.
Mkusanyo unaendelea Uchebe.
Mkusanyo wapi wewe umepewa? Kipindi kile kila baada ya wiki unaambiwa imefika hapa, imefika. Tangu harusi ipite wewe umeambiwa tena.
Jumapili wana mkutano wao siku ya kesho.
Si mkutano tu wa kawaida.
Wanaweza katoa taarifa.
Hakuna hela ishapigwa mahari na ubwabwa ile. Wewe hela ishapigwa na mahari.
Lakini pia hapo hapo wapinzani wenu mara nyingi Young Africans wanafanya vizuri kwenye mashindano kama haya hatua za awali.
Kipindi hicho alikuwa anacheza na Asas. Kwa hiyo saizi Asas sijui wale wa Komoro hakuna mara hii. Yaani mara hii hata ukiona zile poti zilizopangwa, yani wa afadhali na wapotelea mbali. Wale wapotelea mbali wamewekwa sehemu yao na wale wa afadhali wamewekwa sehemu yao. Kwa hiyo kile kitu ambacho walikuwa wanapata fair kipindi hicho, msimu huu hamna. Hata wenyewe walisema hatutaki kuchukua timu ambazo zenye usawa mmoja. Kwa hiyo ndio maana zimechanganywa. Kiangalia Yanga kama ingelikuwa kipindi cha zamani wasingepangiwa timu kutoka Angola, wangepangiwa pengine timu kutoka Uswati huko sijui, timu kutoka pengine wapi huko wapi huko Komoro au pengine Sudani, umeona, au Ethiopia.
Sudani huko.
Kwa hiyo ile favor waliokuwa wanaipata msimu huu hamna. Kwa hiyo na ndio maana kwa sababu injinia ni rais wa vilabu alishaliona hilo mapema, ndio maana akaomba kwa wanachama wake na kwa benchi la ufundi, tunaomba msimu huu tufike angalau makundi. Kwa hiyo mimi nimeseme tu kauli ya injinia ndio imekufia hapa. Yanga ndio kwa heri, bye bye. Yani mpinzani aliyepewa Yanga Mwangola, yani ana ubora mzuri, umeona kitaifa, lakini pia nimeiangalia ile timu inacheza vizuri na imesajili wachezaji. Mimi niwaambie tu kuna wachezaji watatu wako katika timu ya taifa ya Angola, waangalie majina yao nitawapa baadaye. Kwa hiyo mimi nasema mpinzani wa Yanga yuko juu zaidi tena zaidi, yani ni mpinzani mgumu. Kwa hiyo safari ya Yanga mimi nadhani imeishia hapa.
Hatua awali hatoboi pia.
Atoboi. Na sisemi hivi kwa sababu siipendi Yanga, nasema hivi kwa sababu naujua mpira. Kwa sababu ukiangalia Yanga Sports Club kwa miaka hii ya karibuni, Yanga katika michuano ya kimataifa ameluzi kidogo, umenielewa? Hata msimu wa mwaka jana umeelewa, amecheza, lakini unamuona tu kabisa Yanga imekosa nguvu. Na Yanga ilikosa nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu pale kati ya Khalid Aucho alikuwa ameshaanza kupungua ule nini performance yake, ubora wake, lakini pia alishapungua ule zile pumzi zake, nguvu zake. Kwa hiyo ndio maana ukaiona Yanga katika michuano ya klabu bingwa alipoteza kidogo ule mvuto. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu kasajili wachezaji, lakini ni wachezaji wa kujaribu. Yaani tofauti na Simba. Simba tumeleta vitasa, lakini kuna timu Yanga kachukua wachezaji kama tuliwachukua sisi msimu wa mwaka jana wa kujaribu jaribu, umeona. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kwa katika timu ambayo alopangiwa anaenda kupoteza mechi.
Yanga ina wachezaji wa kujaribu jaribu.
Yanga ina wachezaji wake wengi ni wa kujaribu jaribu, kwa sababu hata ukimwangalia ule Conte, Conte si mchezaji ambayo daraja la hadhi ya kuchezea klabu ambayo hata kama ni Yanga daraja hilo bado ni dogo sana.
Miongoni mwa wasajili.
Yaani Conte ukimchukua ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kucheza Singida, anaweza kucheza Mtibwa, lakini sio daraja la Yanga Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini Yanga anaenda kupotea hapa mwisho wa michuano yake Yanga ndio hapa hatua ya awali.
Hatua ya Shukrani sana.
Asante, nashukuru.